Kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo, ambayo inahoji nini maoni yako kuhusu walimu wanaostaafu baada ya utumishi wao uliotukuka katika kupambana na adui ujinga nchini. Basi maoni yako yatasoma baadaye na Clement Sila mara baada tu ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Naitwa Boniface Magupa. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amewaapisha viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na majaji wa Mahakama ya Rufani aliowateua jana kushika nyadhifa hizo. Tupate taarifa kamili.
Hafla ya kuwaapisha viongozi hao imehudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Angela Kairuki, Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju na viongozi wengine mbalimbali. Walioapishwa ni Jaji Semistocles Simon Kaijage, mwenyekiti mpya wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Jaji Harold Regnard Nsekela aliyeapishwa kuwa kamishna wa maadili katika Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ambao watashika nyadhifa hizo kwa kipindi cha miaka 5.
Semistocles Simon Kaijage, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa upande wake, majaji walioapishwa kuwa majaji wa Mahakama ya Rufani ni Jaji Rehema Kiwanga Mkuye, Jaji Sivangilwa Mwangise, Jaji Dr. Gerard Alex Mbonimpa Ndika na Jaji Jacobs Mwambegele. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uturuki hapa nchini Yasemin Eralp kuhusu uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Uturuki, hususani katika masuala ya ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo. Aziza Bakari, Channel 10.
Katika hatua nyingine.